Bwana awe nanyi.
Wapendwa na waheshimiwa sana mapadre, wapendwa masista, hasa Sister Antonia Peter Mlasani ambaye leo anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nadhiri kwa jubilei ya miaka 25 tangu aweke nadhiri za kwanza za utawa pamoja na masista wengine. Wapendwa wanafamilia wote, wapendwa waimbaji, kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu ni mwema. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Leo ni siku ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Naomba tumpe Mungu shukrani kwa makofi na vigelegele. Ni misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo amemjalia sista wetu mpaka anapofikia jubilei ya miaka 25 akiunganika na masista wenzake. Pamoja na furaha hiyo, katika ibada hii pia tuna wenzetu Prosper na Mary, Yakubu na Zenobia ambao wanaunganishwa kwa sakramenti ya ndoa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo na tunawaombea muunganiko wa upendo na amani, maana agano hili ni agano Mwenyezi Mungu mwenyewe analipitisha. Na imeenda vizuri kwa sababu tunajua utawa, upadre ni matunda ya ndoa. Kwa bado ndoa inabaki wito mama, ambako ndiko jamii ya Wakristo sisi tunapozaliwa na kuwa watumishi. Kumbe kila aliyeko hapa, mwanandoa na si mwanandoa, lazima iheshimu ndoa kama maandiko yanavyosema. Wapendwa ndugu zangu, mlifanyiwa maandalizi mazuri ya muda na leo ndio imefika siku yenu ya kuweka agano mbele ya Mungu. Basi mjitahidi kuishi katika mapendo ya kweli na Mungu aendelee kuwajaza pale ambako panapungua. Mpendwa sister, tunakuombea maisha mema, uzidi kudumu mwaminifu katika ile ndio ya kwanza ambayo ulishaitoa miaka 25 iliyopita, na hiyo iende mpaka ukamilifu wa dahari. Mwenyezi Mungu awe nasi katika ibada hii, na kila uliyeko hapa basi mwambie Mungu asante, kwani ametujalia mema mengi. Wanaofikia miaka 25 ya kuzaliwa ni jubile, wanaofikia miaka 50 ni jubile, miaka 25 ya ndoa. Na kuna wanandoa mko hapa mlipitisha tu miaka hiyo bila hata kumwambia Mungu asante. Basi tumia fursa ya leo kumwambia Mungu asante kwa baraka, asante kwa maisha haya aliyotujalia. Basi kwa furaha hiyo ninamwalika mpendwa sana Baba Padre ambaye atatuongozea ibada ya leo, tukiendelea kushirikiana mapadre, shemasi pamoja na mafrateri ambao tunashiriki ibada hii. Karibuni sana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele